Wajasiriamali wanaojishughulisha na uzalishaji wa asali nchini wametakiwa kuvitumia vituo vinavyojengwa na serikali kwa ajili ya kuendesha shughuli zao kwa ufanisi na kujipatia masoko ya uhakika. Na ameyasema hayo Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga wakati akikagua hatua za ujenzi wa kituo cha kuchakata mazao ya asali kinachojengwa na serikali katika eneo la Kizimbani, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Unguja. Amesema serikali imeandaa mazingira ya uwezeshaji kwa ajili ya wajasiriamali hao kwa kujenga kituo kitakachowezesha kufanya shughuli zao, kutoa mafunzo ya namna ya kuzalisha asali yenye ubora unaotakiwa, kupatiwa mitaji pamoja na kutafutiwa masoko ya uhakika kuuza bidhaa zao. Amesema vituo hivyo vimewalenga zaidi wajasiriamali walio kwenye mfumo wa vikundi ambavyo tayari vinafanya shughuli hiyo ili kuwawezesha kwa urahisi zaidi, ambapo vituo hivyo vitakuwa na vifaa vya kisasa vitakavyowezesha kuchakata asali zaidi ya tani 3 kwa mwaka.
Mradi huu lengo lake ni kutengeneza senta kwa ajili ya wajasiriamali wetu, hasa wale ambao wanajihusisha na masuala ya uchakataji wa asali. Kwa hiyo tumewatengezea kituo hichi maalumu kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli hizo. Humu kutakuwa ni senta ya kutoa mafunzo, lakini vile vile itakuwa ni senta ya kuchakata, lakini vile vile tumeweka provision ya kuuza bidhaa zao pamoja na maabara kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali. Kwa hiyo tumesema kwamba tuweke mazingira ambayo yatakuwa ni wezeshi kwa ajili ya wajasiriamali wetu. Tunafahamu kwamba shughuli hizi sasa hivi zinafanyika maeneo mbalimbali, lakini hakuna uratibu maalumu. Na tutawasaidia katika mambo makubwa matatu: tutawatafutia masoko, tutatoa mitaji, lakini vile vile tutatoa elimu kwa ajili ya kuongeza thamani ya bidhaa hii. Kituo chetu hiki kina uwezo wa kuchakata zaidi ya tani 3.5 kwa mwaka na zaidi. Kwanza tutatoa vifaa. Kwa hiyo tumetarget vikundi mbalimbali ambavyo tayari vinaifanya hii shughuli kwa kuwapatia mizinga ili waweze kufanya zile shughuli zao kwa namna ambavyo inavyotakiwa. Lakini vile vile tumenunua vifaa ambavyo vitakuwepo katika eneo hili, ikiwemo hizo mashine za kuchakata, mashine za maabara, lakini vile vile vifaa vya mafunzo pamoja na zile protective gear ambazo zitakuwa zinatumika na wajasiriamali wetu pindipo wanapokuwa katika field kwenda kufanya hizi shughuli zao.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji anayejishughulikia masuala ya kazi na uwezeshaji, Hadija Hamisi Rajab, amesema kituo hiki kitaendeshwa na kusimamiwa na Jumuiya ya Ufugaji wa Nyuki, kuwataka kuvitumia vituo hivyo kwa mujibu wa malengo yao yaliyokusudiwa.
Kwanza kituo hichi tukimaliza, tukishakabidhiwa kutoka kwa mkandarasi, kituo hichi kitatumiwa na jumuiya ya wafugaji wa nyuki kwa upande wa Unguja, na kama vile kilivyo cha Pemba kitatumiwa na jumuiya ya wafugaji wa nyuki kutoka Pemba. Sasa wao ndio watakuwa wanakiendesha hicho kikao, lakini usimamizi utakuwa ni usimamizi wa wizara, utabakia kwa Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, au wizara yoyote ile ambayo itapangiwa jukumu la kwenda kusimamia masuala ya uwezeshaji. Wao ndio wananchi na ndio walengwa wa mradi huu. Sasa cha msingi ni matunzo, kulitunza jengo, kuvitunza vifaa, lakini pia kutumia ile taaluma ambayo wameipata, kwa sababu tumejenga hichi kituo lakini tumetanguliza mafunzo ambayo wamepatiwa vikundi mbalimbali vya wafugaji wa nyuki Unguja na Pemba, na kwa sasa hivi almost tushazikava takriban wilaya zote za Unguja na Pemba. Sasa wao ndio watakuwa watumizi wakubwa wa eneo hili. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuendelea kulitunza, na sisi serikali hatutakuwa nyuma kulisimamia hilo suala la kukitunza hichi kituo pamoja na vifaa ambavyo tutavitumia humu ndani, kwa sababu tunajua hapa ni hela ya serikali iliyotumika na hela hii ni ya mkopo na inahitaji kurejeshwa baadaye.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Ali Pandu Sharifu amesema wamezingatia ubora uliotakiwa katika ujenzi wa kituo hicho na kuiomba serikali kuendeleza kuamini wakandarasi wazawa na wazalendo katika miradi wanayoweza kuitekeleza ili kuzalisha ajira nchini.
Hatuwezi kutumia kitu chochote au kufunga kifaa chochote hapa au kutumia material yoyote ya ujenzi bila kuleta sample kwanza, inapelekwa kwenye testi, inakuwa authorized, inakuwa approved, tena hapo ndo tunapewa go ahead ya kuendelea na ujenzi. Kwa hiyo kuhusiana na suala la viwango, hilo halina mashaka kwa sababu kulikuwa kuna usimamizi wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo tunaomba serikali tuamini sisi wazalendo, hususan kwa miradi kama hii.
Ikiwa kutakuwa kuna miradi ambayo haiwezekani lazima ifanywe na wageni, ndio hiyo sisi hatuna objection. Lakini kwa miradi ambayo kwa sisi tunaweza kuifanya, basi tunaiomba serikali itupe kipaumbele ili tuweze kujenga ajira, kwa sababu mwisho wa siku sisi hapa tumeajiri zaidi ya watu 50 au zaidi. Na ajira kwa kawaida katika nchi yote ile, ajira zinatoka katika sekta binafsi. Serikali haiwezi kumwajiri kila mtu.
Vituo hivyo vimejengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika eneo la Kizimbani kwa upande wa Unguja na eneo la Pujini kwa upande wa Pemba. Ni kufuatia uwekezaji wa miradi unaokuwezesha wajasiriamali kufuatia fedha za ahueni ya Uviko 19 na vinatarajiwa kukamilika tarehe 15 mwezi huu.